Siasa Wazanzibari twasema tumechoka, sasa basi inatosha. Tumeshajielewa nchi yetu wapi yapelekwa kwa kishingizio cha muungano wa Tanganyika. Ardhi yetu, mali asili, elimu ya juu, bahari kuu, mahakama ya juu, ushuru wa forodha, mikopo, ushirikiano wa kimataifa, mambo ya nje, pasipoti, uhamiaji, yote wameshayateka. Watawala watangaza vita, mumekosa busara na hekima. Wazanzibari twasema tumechoka, sasa basi inatosha. Tumeshajielewa nchi yetu wapi yapelekwa kwa kishingizio cha muungano wa Tanganyika. Ardhi yetu, mali asili, elimu ya juu, bahari kuu, mahakama ya juu, ushuru wa forodha, mikopo, ushirikiano wa kimataifa, mambo ya nje, pasipoti, uhamiaji, yote wameshayateka. Watawala watangaza vita, mumekosa busara na hekima. Wazanzibari tupo tayari, hatukubali tena, na kura ya maoni hatushiriki tena. Nasema wamo wamo we.
Mbele mguu nyuma Zanzibar.
Nasema wamo wamo we, mbele mguu nyuma, katiba mafisadi we, mbele mguu nyuma, wasema tuhitaji we, mbele mguu nyuma, maoni hatushiriki we, mbele mguu nyuma, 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 mbele mguu nyuma. Muungano gani usawa na usawa, kila kukicha mamlaka yetu mwachukua, malalamiko mengi kila siku twayatoa, tume ya Warioba maoni yetu walichukua, na serikali tatu ndizo tulizochagua, mkakaa bungeni mukataratua, maoni ya wananchi bali mukayatupia, katiba mafisadi mukatutungia, mpaka waliokufa kura mkawatilia, ili muupate uhalali wa kuipitisha kwa kuogopa fedheha ya taifa. Nasi twawaambia mtakuja kujutia kwa tamaa ya bandia, mtakuja kujutia. Ubabe mababu yenu yatawasaidia wananchi, kila kitu sasa tushaelewa. CCM madalali walokisirika, hata kisiasa yawashafilisika, wadanganya umma eti twafaidika, hata Mola wao wanashindwa kumuogopa. Wayalichama na pesa kuliko lao taifa. Hii si katiba, hii ni zahama, tusilale tukakoroma, nchi wameiandama, wanachimbia kisima. Mbele mguu nyuma, wasema tuhitaji we, mbele mguu nyuma, maoni hatushiriki we, mbele mguu nyuma, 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 mbele mguu nyuma. Sio pesa sisi tukwambie, jana tuko imara, wala hatukutake kura zetu hampati, tunawadile chini, imani hamuna wala utu moyoni, mumetuuzia nchi Dodoma kwa vijisenti, hamna la kutueleza sisi wananchi, tafuteni la kufanya, lakini hamtoki, msumari umeganda wala haubanduki, katiba yenu haifai wala haikubaliki, lipo ndo linanuka wala baba mwasemaje? Peperusha bendera ya taifa letu, kulilinda kulitetea ni haki yetu kwetu, hakuna kwengine, Zanzibar ndo taifa letu. Nasema wamo wamo we, mbele mguu nyuma, katiba mafisadi we, mbele mguu nyuma, wasema
Kule na kule.
Songewe hapana nazi, maana na kisonge panangia watu anavyoona waja kazi. Mne musipange kuiba ng'ombe ngwa uchunga kazi. Asema hongera kwanza, hongera we baba Dimani. Hongera baba, hongera kwanza, nimpongezeni. Hongera baba, hongera we baba Dimani. Huyu mwana ya kumpongeza vijana, sikilizani. Tangu asubuhi apigana na jeshi la polisi wetu viwanjani. Huyu tangu asubuhi apigana na bosi za polisi, baba Dimani na leo tuwanjani. Hongera baba, hongera vyo baba Dimani. Mie ninawaambia polisi we sikilizani, nyie msifuate viongozi wanafiki we na visiwani. Maana na mti ushapokufa hapaliliwi majani. Hivi na mti ushapokufa hapaliliwi majani. Kama mwataka siasa polisi vuani magwanda mwingie uwanjani. Kama mwataka siasa polisi henyi vuani magwanda mwingie uwanjani. Sisi mwisha kufa jamaa muoko nani wewe matumia kasia we. Matumia kasia maji hapa na kufa mama baba Kwenda pwani kuvua hachukua nshipi na chambo etumia pondo. Sema makamu wetu wa kwanza we, kwanza tukupongezeni. Kwanza siye siyenjiwa nani, Mola atakulinda baba ukitembea njiani, na Mola atakulinda ukitembea hewani, na Mola atakulinda kwa jini na maruhani. Na vile vile nimpongeze, hongera baba, hongera, sikilizeni, maana vyo vijana wanuzunguka wa uwanjani leo tawapiroja wenzangu, nisikilizeni. Asema kidogo wana kidogo we kwanza simama ni wana na maneno tasema tena mwanana. Baba mazuri iwasikia mimi kijana, ila na kazi natanga usiku hadi mchana, na visiwani wasema hawa vijana huku wakuta vijiwani kazi hapana. Hawakuwakuta vijiweni we kazi hapana. Hetama we tama sheni tama, hetama we tama sheni tama, hewe tama we tama sefu alijitama, tama we tama we kwanza churama. Mie naiona CCM we sasa ya zama, naiona CCM chombo cha enda ndama, na hapa ishapofika haijijuu kiama, na hapa ishapofika haijijuu kiama. Nione ufisadi wenu muliofanya Dodoma, matuzi ya nchi yetu mwarudi mwacheza ngoma, matuzi ya nchi yetu mwarudi mwacheza ngoma. Kubwa mulilolisema mwasema tuwatuma, nasema kufa hatufi, lakini cha moto 2015 cha moto mutakiona, mwatumia kasi yao utakati maji ya bana kumba simama omalala watumia kasi yawe, watumia kasi ya maji habana kumba simama. Baba Kibwetere siku moja maneno alituambia, Baba Kibwetere siku moja maneno alituambia, siku moja Kibwetere maneno alituambia, ililizi wanjani na mwana nkatulia, asema uongo jana nasi tukangalia, kama Mwalimu Sefu Kiungovo niliambiwa mbaba mie sije nikankosea, mie niliambiwa ni baba nisije nikankosea. Leo Kibwetere hakufika mwezi yo, tizameni dunia. Kibwetere muwasia baba na yeye aliugea. Sasa mwacheni Kibwetere huyu aranda na njia. Asema uchawi henda leo Kibwetere, uchawi ndio kazie. Maana kuja komanie chukua na winziwe. Ekwenda mtwa wa Pemba majimbi na heshimaye. Akaja mji Mkongwe kantoa sabaha kijana na elimu ye. Akadaiwa kikoa mara tatu atoe. Aliangaza kwa macho na kutoa naye. Aliangaza kwa macho na kutoa naye. Basi ndipo aliporadua mfamaende mwenyewe atumia kasi yawe. Tumia kasi ya maji haba na kumba simama. Abala tumia kasi yawe. Tumia kasi ya maji haba na kumba simama. Atumia kasi ya maji haba na kumba simama. Haki. Haki sawa kwa nani?
Fanya tulali jua kali tumtafute tukale, wale CCM wale ni yale wachekwa na wale. DJ twende.
Kwanza nchi mamlaka yake kamili, alinenaga Karume. Pili tumetoka mbali tukisa.
CCM walaghai wasije wakaja wakatuibia.
Tusome kul huwallahu tatu, alam tara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaendelea na ratiba yetu. Hivi sasa tutamkaribisha mwenyeji wetu aje tukaribishe kuweza kufungua mkutano wetu huu. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, tunakuomba uje utufungulie mkutano wetu rasmi.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki ngapi? Ngapi? Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pia ukiwa ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wanachama, waheshimiwa mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mimi hapa sikuja kuhutubia, hapana. Mimi nimesimamishwa hapa ili kufungua mkutano huu ili uweze kuendelea kama ulivyopangwa. Kwa hivyo basi, mimi nasema mkutano huu nimeufungua rasmi na uendelee kama ulivyopangwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uwe wa salama na amani inshallah. Haki! Haki! Asiyotaka haki. Asanteni sana.
Ndege leo kama kuangalia tu kama tumefanya mkutano ama vipi? Bye bye itakuwa lini? Ngapi? Mheshimiwa mgeni rasmi, leo mpaka diwani wa Kiembe Samaki kaja hapa Sababu yake nikamuuliza Gharibu, kiwanja kilikuwa ni sababu yako kama ushakiuza, si gani unauza? Je, hichi Mheshimiwa Kaufyafya tangazo bungeni, kila mkono kwenda zake. Haki! Mie muda wangu ushamalizika, sasa hivi namkaribisha mwenyewe Dandash. Mheshimiwa Salum Bimani, karibu na kukabidhi jukwaa lako.
Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni katibu mkuu wa chama chetu cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, mzee wetu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Moyo, Mama Awena leo katinga mwenyewe mama hapa. Hebu jamani mshangilieni mama leo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni tarehe 22 mwezi wa 3 2015. Tupo katika jimbo la Kiembe Samaki ambalo inshallah Oktoba litatangaziwa ushindi wa chama cha wananchi CUF jimbo hili. Kwa kuwa leo tuko katika jimbo la Kiembe Samaki, mheshimiwa mgeni rasmi, pana mambo mengi yamefanyika hata huu mkutano ukawa hapa bustanini. Hatua za mwanzo, mkutano huu ulikuwa ufanyike katika viwanja mkabala na baraza la wawakilishi. Polisi waliruhusu kwa barua, lakini baadaye tukapokea barua polisi ya kusitisha mkutano huu, eti mkereketwa mmoja amesema kile kiwanja chake. Na baya zaidi, jeshi la polisi likatuandikishia kwenye barua hiyo kama kijana Dismas ambao ni captain wa timu hiyo kuwa eti ni kimtoto mdogo wa chini ya umri wa miaka 14 kasaini barua. Hebu kijana njoo hapa, taja jina lako na umri na kila kitu.
Kwanza, salamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Albano, nadhani kuna watu wengi wananifahamu. Kwa jina naitwa Albano, nadhani kuna watu wengi wananifahamu. Mimi ni kijana anakaa Chukwani, ni captain timu ya Chukwani. Kwa hiyo nimekuja hapa kutaja miaka yangu kwa sababu kuna watu wanasema na miaka 14. Mimi na miaka 18, nimezaliwa 97 tarehe 3 mwezi wa 3. Asanteni.
Haki. Sasa jeshi la polisi OCD wa Magharibi kaandika kwa barua na barua tu.